Ulishawahi kuwa kwenye mahusiano ambayo wewe unajiona umecommit, alafu unakuta yule mtu uliye naye hana time na wewe, yaani yeye anakuchukulia kama side chick?
Ah, haijaitokea.
Haijawahi?
Hamna, tumpe muda akumbuke vizuri.
Haijaitokea kiukweli. Ah, haijaitokea.
Kumbuka.
Ila I think mimi hapa ndio mtu anakuta ananichukulia serious alafu mimi mwenzie
Kwa nini unafanya hivyo?
Tabia mbaya.
Kabisa.
no, ndio ile ninasema watu tuko tuna afraid of commitment.
Oh.
Kwamba tunaogopa kwamba tukiingia mzima mzima, what if this person, unajua tena moyo wa mtu umejificha sana, moyo wa mtu ni kichaka.
Kichaka.
You never know if this person loves me or not. Sasa ukisema kwamba mimi niingie moja kwa moja nimpende to the fullest, what if hayupo hapo?
What if huko huko mbele utajua?
Ndio tunatokea sasa mental health, ndio zinatokea hizo mental health, tunaenda kuchoma watu moto nyumbani kwao kwa sababu ya vitu kama hivi.
Sawa sawa.
Ila ukipata opportunity ukampata mtu ambaye anakupenda for real na ukaona kabisa huyu ananipenda, kwa sababu vitendo ndo vinavyoongea, then jicommit tu, pende.
You are a superstar. Una prefer kudate mtu ambaye anafanya career kama yako?
Hapana, hapana, yeah, hapana kabisa.
No? Why not? Kwa nini?
Sijui kwa nini, but I don't, sijawahi pia, hapana.
Haujawahi?
Ila mtu ambaye mimi na prefer ni mtu ambaye hahusiki kabisa na mambo ya media,
Kwani wewe mwanaume unayetaka udate naye au labda akuoe ni mwanaume wa namna gani?
just a businessman ambaye anafanya vitu vyake,
Hii ni business pia au Othman haufanyi biashara?
Ni biashara.
Ni biashara.
sio biashara ya mambo ya film industry, asiwe kwenye film industry,
Auze madini huko.
kwingine tofauti na film industry, tofauti.
Okay, asiwe kwenye, awepo kwenye entertainment, asiwe kwenye entertainment.
Why you put me on spot Awepo pia kwenye entertainment, it's okay, it's okay.
Anaweza akawa I don't know, you have to answer. Awepo.
Lakini entertainment tofauti na film industry.
Sasa tofauti.
Jamani, film industry.
Ah, awe kwenye muziki maybe.
We never know.
Au awe kwenye fashion.
Yes, uko sawa, lakini sio film industry.
Why she hates you guys so much?
Sijui kwa kweli.
So chuki, ila tukiwa kwenye, yani tukiwa tunaongea lugha moja.
Walikufanya nini? So you prefer msanii instead of
No, sio msanii jamani.
Kwa sababu sema kwenye figure.
I say a businessman.
Ah, asiwe businessman tena.
Yaani nachosema, nisikilize. Nachosema tusio tunaongea lugha moja. Kwamba mimi naongea filamu na wewe unaongea filamu.
Ah, okay. I feel you.
Unanielewa eh?
I feel you.
Tusiwe tuna communication moja. Yaani wewe unakuja na another perspective na mi yes.
Unakuja na challenge zako za kazini na mimi nakuhadithia zangu.
Uko na mimi na okay, kumbe kwenye huko unapofanya kuna vitu tofauti. Basi nikwambie na mimi kwetu kuko huu hivi.
It will be fine. Ah.
Sio mimi nikikwambia cha kwanza, I know that. Si ulikuwa unaongea producer fulani. Namjua huyo producer. Ah, unaongea director Cherani, namfahamu. Sasa hivi tutakuwa tuna make which conversation.
Okay, you make sense.
You understand?
Mimi nakuelewa.
Yes, kwa tuwe tofauti ili ukileta cha kwako na mimi naleta cha kwangu, then tuna tofauti.
Mazungumzo yawe na ladha kidogo.
Thank you.
Okay.
Sawa sawa.
Thank you.